Basi mimi nahisi umechoka kukaa. Na kama umechoka kukaa basi naomba mlango uliojia ndio utakaoondokea. Sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu. Unaloliweza kulifanya lifanye, usiloliweza uliache. Usiingie kwenye maisha yangu. Wewe hujui yule mwanaume nampenda kiasi gani, au hujui nimehangaika naye vipi mpaka pale nilipofikia. Nadhani umenielewa. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Mimi ndo nimependa na mimi ndo nimeshaamua. Usiniingilie. Yule wa kwangu sio wako. Kwa hiyo naomba ubaki kwenye mipaka yako. Ndo nimeshampenda na ndo nimeenda. Na sitaacha kwenda mpaka nihakikishe nimemweka hapa. Na ole wako nikuna unamwongelea tena. Simtibu wewe.
Sasa nikwambie kitu. Hii ni nyumba ya familia. Nitakaa wakati wote ambao nataka mimi, wala huwezi kunifukuza hapa ndani. Unaelewa? Na kingine, hangaika na huyo mpemba wako. Atakapofanya matukio yakakukuta ndio utakapojua. Usinishikishe na chochote, pambana na matatizo yako.
Matukio yote ya kawaida mapya sijayaona bado na wala simuachi. Nitamroga mpaka atarudika.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya.
Niache.
We.
Niache nitoke. Niache bwana. Niache. Utakodoa. Nataka kwenda. Nataka nile ugali kwenda.
Toa. Umeipata eh? Ulijikuta mzee 2000 kumbe kizeheke. Na nakwambiaje na bado ukijipitisha pitisha waambie na wenzio. Mimi sio kunichezea chezea, au moto ni mwingine eh? Pumbavu kabisa, unaniharibia siku mimi hapa unajiita mzee, mzee wapi wewe? Wenzio alikula mizizi wewe unakunywa sumu. Toka hapa.
Jamani, chaku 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 mzwa mjini, ana watoto wawili, Mpemba na mwenzie madini. Wakiwa watu yaogopi anazini, kuna muda anavaa jinzi jeje we na buti chini.
Niko top. Wahenga wasema niko tele. Hapa nina upwilu mie.
Wacha. Ndio hivyo, mie niko hapa nyumbani chaki kuvuruga.
Wakivurugaje huko kwenu?
Si unamjua mama na baba.
Nafahamu ndio.
Basi ndio hivyo tusha vurugana huko nyumbani, nikaona kukaliki mie niko hapa.
Sasa kama wewe ushavuruga huko kwenu na wale wazazi wako kama hawaja kuona pale penu tu wafahamu ushaelekea kwa Mpemba. Wajanifuata mie hapa ya wapi?
Sasa hofu yako ni
Ah. Hofu yangu nini? Wafahamu wazee wako wakali sana we. Ushanipeleka mpaka serikali ya kijiji wale.
Bwana hata hataweza kukupata. Eh?
Sasa nishakumbuka jambo. Hata wakikucheki kula kwenu kakupatikani wewe akasema huyu yuko kwa Mpemba huku nakokaa sasa hivi wale hawakufahamu. Wale waja kule.
Kumbe unajua.
He, kule na njili njili kule karibu na Nanyea.
Ah, sasa hofu yako ilikuwa nini?
Hofu yangu ilikuwa kushindwa kuipata nikaipaga nikaichapa.
Sasa hapa utaichapa, utaichapa. Unajua utaichapa mpaka utaichapa tena. Staili zote nitakupa. Na hapa nipo siku hizo.
Yaani
Siku hizo.
we koma we. Wewe siku tatu ubaki kwangu mie wala nini?
Utakachokula na mimi hicho hicho.
Watu wapewa kipaji, watu wapewa kazi, watu wapewa elimu, lakini nimepewa elimu ya wanawake tu na kipaji cha wanawake. Hilo kwa Mwenyezi Mungu mie hata sielewi.
Unamaanisha nini? Mbona unataka kunitibua vinyeleo sasa hivi? Unamaanisha nini?
Hata hivyo venyewe leo hivyo. Nikutibwe kivipi wewe?
Sasa unaingiza wanawake kumaanisha una wanawake wengi au unamaanisha nini hapa?
Kwani wewe mwanaume?
Mwanamke.
Sasa yaani nikisema wanawake maana yake nakuwa nimekutukuza. Kama ulikuwa mwembamba wa kuwa wanenepa. Ndiyo maana ya wanawake. Kwani wewe unene waitwaje?
Wewe sema mwanamke hapo nitakuelewa.
Haya.
Ukiweka mwanamke unaweka wingi hapo.
Haya wewe mwanamke.
Sema wanawake tunakuwa wengi.
Haya.
Kwa hiyo sasa mimi ndo nishafika.
Mimi ushanikuta.
Kwa hiyo tufanye sasa, nimekumiss hata.
Wewe
Nini?
wafahamu mimi naagana siku zangu kabisa. Kongole kongole. Hapo kinembe tufanye ni kimwe hamshe tu huyu Mpemba wa bala akaanza kunyanyuka hapa kiuliza huyu mbaki jamani kibweleza mbaki tu. Utanikurubusha hapo utasema wazidi wewe kuning'ang'ania ukianza kufanya kama kula siwe
Hakutakuwa na shida yoyote. Akinyanyuka na mlaza upo.
We haya. Haya mama sasa Wapi huko? Sawa. Saidina Mbulele. Kupoteka chikondo karibu na mchonya.
Wewe naye. Kama niogopa vile.
Ela kuogopa umekuja na jinsi.
Ili linavuka. Shida nini? Au nianze na juu?
Afu nione.
Shoga samahani. Vipi jana zile kaeka shoga yangu nasikia kelele shoga ya haya. Nikashinda kutoka ndani. Nikashinda kutoka ndani ndo nikajikwambia ilikuwa shoga yangu. Hey, haya mtindo mmoja shoga yangu.
Shoga yangu. Tena hata bora tu usingenikumbusha. Maana ni kama unataka tu kuniharibia siku. Sikile kizee yule mwenye mvimvi aliyokuja na bwana Kijiko.
Ndio yupi? Ah, yule mwenye mvi yule juzi siku ile.
Yule yule.
Ikawa shoga yangu.
Ndiyo shoga yangu. Akaja hapa. Chuku chaku, chuku chaku, chuku chaku, yani mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, kushoto kulia. Kafika hadi hapa hodi, mimi nikajua mtu wa maana mwenzangu, mchana unapata sasampa, maana hata pakula nilikuwa sipajui. Shoga yangu natoka hapa mara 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 vipi? Kumbe alitaka mzigo akabaruze.
Usiniambie.
Alitaka mzigo akabaruze.
Usiniambie.
Hey, nikasema BS anaweza na mimi hapa nataka sasampa, nitajua ataniacha sasampa za bure au atanikimbia humu ndani. Nikakikwida iko mpaka chumbani.
Mpaka ndani.
Kufika huku kwa shoga yangu nimekumbuka. Ngoja nikuoneshe. Kalisahau hadi lichupi lake, sijui la Kimasai lile.
Hiyo balaa shoga, maana na watu wazima hawa.
Ili hapa shoga yangu. Shoga yangu, ili chupi ni la ex, ili chupi ni la mtumba.
Hii sio mtumba hii jamani hiyo.
Shoga yangu wewe niache. Yaani mzee yule mpaka leo bado anavaa boxer chupi. Elewi.
Hii sio mtumba shoga yangu.
Boxer chupi yani mzee yule kweli. Wenzako anavaa boxer mnyama, yeye anavaa boxer chupi. Kwa shoga yangu hata sitaki ya yeye. Twende huko huko nikampelekee ile boxer lake.
Twende shoga yangu, twende.
Twende nikampelekee. Tutajuana huko huko. Sasa hapa zenyewe hajaniachia, yani hapa nilipokuwa na hasira. Hey.
Enzi ya zamani sisi. Suruali juu imebana, chini imeacha kuna mokaiki. Hapa tu. Ya. Sio sasa hivi sijui singeli mtu kabeba na bisibisi kiuno. Hai, au utakuta mtu paka anashikilia hivi. Sasa nyimbo gani? Sasa nyimbo inatoka huku inatoka hapa. Enzi zetu zamani sio sasa hivi.
Ndio maana mimi ile ngoma yangu si unakumbuka Maokoto?
Maokoto.
Yeah, Maokoto. Ile ngoma Maokoto, si unakumbuka?
Naipata.
Ile ngoma ndio maana mimi nilipiga mtindo, maana nimegonga ngoma ni ngoma ya ujumbe mzito kiasi kwamba nimepiga ngoma bongo nimechukua tuzo Afrika Kusini.
Wewe bwana tukwaga.
Hapa tumepigwa hapa mzee.
Mkupwaga vipi mzee wangu? Unaona? Hata kama wanga amekuwa alionizaa, unaelewa vizuri? Lakini ngoma nimepiga Tanzania imechukua tuzo Afrika Kusini kwa sababu ile ngoma mzee ya hisia, sio hisia ya mapenzi, hisia za kazi. Yaani kila mtu inamgusa. Unaelewa vizuri? Oh, wao ni maokoto. Shida zangu maokoto. Masela maokoto. Shida zote maokoto. Wanangu maokoto. Shida zote maokoto. Wao ni maokoto. Hiyo aubanagi hapa hiyo. Wewe na wale ukatagi mauno. Wewe semaje? Bonge la ngoma lile mzee.
Mwetupiga.
Maokoto. Maokoto nimepata tuzo mimi kutoka South Africa. Kuna ngoma yangu nyingine inaitwa Mashine Gani? Mashine gani? Mashine gani? Hata ukiniacha.
Hey. Mzee mwenyewe huyo hapa shoga yangu.
We mzee. Mambo makubwa.
Ndio hivyo.
Imekuwa shoga yangu kwanza mpaka kusikule kwa cha boxer. Au sio hilo jinamia huyu?
Alipoinama hivyo kama kidonge cha pitoni kimeshindwa kufanya kazi mwilini.
Mzee na makubwa wewe.
Nyie vipi nyie?
Tena wewe koma mwenye nakujua ni njugu mawe tu wewe, maji mayai moja.
Wewe unajua alichokifanya huyo?
Maana ajabu pita nyie. Waleta salamu kwa mzee wetu, si ndio?
Anajua alichokifanya kajinamia kama sio yeye vile mzee jamani.
Yaani nakwambiaje wewe mzee wewe, cheki lichupi lenyewe ili sijui la mwaka gani mzee.
Kutaka mtoto dogo tu hapo tu mambo mwenyewe hayawezi.
Mzee kama huyu cheki shoga yangu anavaa chupi boxer, chupi boxer ishika vizuri tanua wanao waone chupi boxer chukua hapa.
Chukua boxer yako hiyo. Au sio ya kwako hii chupi, au sio ya kwako hii? Sio ya kwako, tunakuuliza sio ya kwako hii chupi?
Angalia vizuri bwana. Na nyie acheni umbea huko, angalieni watoto wa kiume vipi mnagonga gonga halo mbele za huyu mzee wenu.
Kwa taka watoto wadogo tu. Afu mambo yenyewe muyawezi.
Tulia. Washaondoka eh. Hebu tulia bwana. Vipi sasa? Mbona aibu? Eh? Unatuzalilisha mbele ya watoto wadogo kabisa na kuja hapa na chupi nje nje chupi yako. Yaani chupi ya babangu mimi wewe ndio unasemaga babangu mimi chupi hivi. Na ndio maana mimi nilijichagulia.
Kabila la kwangu. Sasa mambo ya aibu ya makabila gani ya ovyo haya? Yaani wewe Baba yangu mimi ndo chupi nje nje namna hii.
Mimi baba yako sasa. Mimi baba yako sasa.
Sasa huyu baba yako wewe uweze ukakaa naye ukaongea naye hivyo. Inabidi ukae naye vizuri uongee naye.
Sio mtoto mwenzio mimi.
Kwani mwenyewe si ndio yule yule tunaye?
Basi basi msame. Na mama mzailisha mbele ya wanangu. Mambo kweli hayatakiwi haya. Tunazailika mtu kuja kunichapa mbele ya wanangu, wananichapa nitia masingi kweli. Yule dada mwenyewe ndo kakaogopa ya kwangu kubwa. Ndio maana nikakimbia. Oh, utaniumiza ile lelele. Anajibaraguza tu hapa na chamana la nini? Mwenyewe ndo kanikimbia. Mimi niko vizuri. Mwenyewe babu ondoka.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Sasa wewe hapa ushakaa sana. Ushakaa zaidi ya siku mbili. Maana sasa hii leo siku ya tatu kwa ya nne. Ushanifahamu? Mimi nakuomba jambo moja tu, maana wazee wako waanza kutafuta wakaja wakaenda kuripoti polisi wapi wewe binadamu bwana. Mimi nakuomba urudi kwanza. Urudi wazee wako roho zao, usiwatulie. Kija kufahamu wewe uko kwangu mimi wakanikuta hapa wanaweza leta fujo wale. Unajua wale binadamu na anakuwa na haki zao kabisa.
Mbona kama nifukuza?
Hapana. Na wewe kama unipenda kweli mimi inabidi unisikilize wale wazee wako osha dologa kule hujaje. Unalifahamu?
Naelewa.
Haya, ushakaa huko. Wale kama binadamu lazima waweze kuhangaika na kutafuta wewe.
Sasa ndio uniambie kwa bashasha jamani, mpenzi wangu, inabidi sasa uende nyumbani. Sio nyumba, ndio nini sasa?
Basi baby, wewe uende nyumbani wazee wako wakakuone kidogo angalau waje walizike sawa wewe.
Sawa baby, naenda.
Umeniletea pozi la ndege. Haya.
Una vituko.
Hana vituko.
Yaani ndio maana siwezi kuishi bila wewe.
Haswa.
Basi sawa, madam, umeniambia ni kipenzi. Kuna kitu nataka
Yeah. Haya. Enda tu unaweza kuwa huru tu maana mimi na tunapokutana hakuna jambo la kufichana.
Ila kabla sijakwambia. Unanipenda kwa dhati?
Mimi swala la kukupenda wewe kama tumbo na utumbo. Nakupenda wewe bandama na moyo. Nakupenda wewe kama mizizi kwa halisi.
Acha bwana.
Mimi ndo mtu wa kwanza katika kuzilisha kumpenda mwanamke nikahamisha moyo wa huko nikaweka moyo wa hapa. Hatari, twende mama.
Mpaka yani nitaka kukwambia mpaka unanichanganya.
Hapana, ukitaka kufahamu moyo wangu mimi dunda dunda. Mimi dunda huku na dunda na huku mie. Moyo wangu pia dunda dunda. Kisha mimi kuambia kaleta pembeni. Twende wewe.
Sasa nisikilize. Ipo hivi. Kipenzi mahabuba. Mimi hapa nilipo.
Wewe wasema? Mbona? Rudia tena kwanza wewe.
Nakwambiaje? Unatarajia kuitwa baba.
Wewe. Yaani maana wewe huna mimba. Sasa mbona waje haujanieleza toka ulipofika wewe?
Vitu vizuri havitaki haraka.
Maana mimi toka nimezaliwa ile kuwa sijawahi kupata mwana. Kama hapo wafanya hilo jambo la kweli wewe wa mimba. Haya bwana, nakupenda wewe, napenda damu yangu. Yaani kuanzia leo. Ha! He bwana wewe, nenda kakuone nyumbani ila nimemisi. Wakuita mama kija wewe, eh?
Sio akija
Wa kiume. Huyo mshua Mpemba huyo waja huyo. Anapiga kaleti wewe.
Ah.
Nimekusema baba Samale kumbe hanijua. Wewe.
Basi sawa.
Haya mwangalie.
Toka hapa.
Ah, jani wage mwanangu yataka habari ni bwana. Haya, wewe enda bwana muda shahacha bwana majeruhi haya bwana. Hamtunze mwanangu wewe hamtunze. Sawa?
Haya.
Ah. Ndo penye ngoko kwenye la mpopo.
Msogeza mguu.
Nishasogeza angalia usijaenda huko. Haya, Mungu si asimami bwana. Shanti ya mimba mtoto wa watu. Na yule mtoto wa kiume akizaliwa tu, kazi ya kwanza namfundisha kuuza madafu. Hey, Kazi ya maana wewe. Haya.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikucha.
Aika nike jeli haraka haraka baba nataka niwe kazini shughuli yangu. Muache mimi niweke jamani. Una wewe jana ona, nimekwambia jana niweke povu, hujaniweka povu. Bwana nitengeneze bwana muache.
Hivi wewe dada, ungekuwa na haraka ungekuja tangu asubuhi.
Wewe uko sawa kweli wewe? Wewe bwana sikia. Mimi hapa nachotaka nitengeneze nywele zangu niwe kazini. Kwa hiyo wewe mimi hayanihusu. Kwa nywele gani hapa mimi nikae nikusubiri foleni wewe? Nywele za buku bwana siwezi kusubiri foleni.
We tena jiangalie. Unasikia?
Usogee ukae.
Ulinikuta sio wewe hapo ulinikuta.
Eh, wewe unataka kusemaje? Yaani kumbuka kwamba unachotaka na mimi nataka.
Jamani, si mambo kusikilizana tu mpaka mgombane mlumbane jamani kweli. Mimi nakwambiaje, subiri nimalize nafanya na kutengeneza udugu wangu.
Eh, saluni ziko nyingi. Sisi tuko ni saluni nyingine.
Lakini sio staarabu shoga yangu, sio Sawa, nendeni basi, sio staarabu wala nini.
Tunaenda saluni nyingine, saluni zipo nyingi.
Mwanangu, mbona umenuna uongee kama kwa mabomu mdomoni atakubutuka wakati wote?
Hapana, kuna swala linalichanganya sana. Tena lalichanganya hata namna ya kufanya huku na niambia hata siwezi pa kuanzia, nianze wapi nimalizie wapi.
Kitu gani unaumia mwanangu? Hebu niambie.
We, si huyu. Huyu mwana huyu toka amefika hapa hahitaji kazi yoyote kufanya, kazi yake kukaa tu. Si twapita tuhangaika twaletea hali ya kula. Haja kula, haja kula, haja kula chakula na nguvu zangu mimi nazotafuta haja kula naye. Haja kula huyu wewe.
Wewe mimi nasema ufanye kazi, sio unakaa kaa nyumbani tu kizembezembe. Unakaa kaa kitu gani? Sisi tunazunguka huku tunatafuta hela nini, wewe unakaa tu. Mpaka sisi ya tukuta unajua tukuta gani huko mtaani? Tunateseka mimi mibaka kwa kupigwa mtaani na kwa sababu ya wewe njaa zako.
Halafu mkubwa sio mtoto mdogo. Yaani jitu zima limekaa, yaani sisi tunapita tuhangaika tuaje kumlisha yeye. Haisa mtihani kule kweli wallahi. Hili ndio balaa. Yaani umeniletea balaa, hili balaa kabisa.
Baba mimi sabaki hapa nyumbani nawasaidia kupika. Mkirudi mnakuta chakula kipo tayari.
Kwa hiyo kazi yako wewe ni kupika tu.
Ndio, nyinyi ndio wakubwa. Inabidi mnitafutie mimi.
Sasa mbona walala na nguo zako?
Baba ananitusi huyu.
Hey, kama wewe wapika, hauna haja kulala na nguo zako, utakiwa ulale uchi. Bana nishakuoa hapo.
Sina kwambie, wewe mtoto wa kiume tufanye kazi kupika pika hata mwanamke. Wewe kama unapoa pika wewe ukaiba upika pike nini?
Sasa mkuu kama huyu aikarauka yato hata kupika hataki. Wamwelewaje wewe?
Mwanangu, mkeo mkusi. Tunaingilia wapi tunatokea wapi?
Haya, la hilo jingine kabla hatujaendelea kesho kuna jambo la liukumiza kabla sema twende huko twende huko. Nyie huyu jana khalala na mke wangu tumelala naye humu ndani. Eh? Sote sie. Mimi mke wangu nimekumbata nyie, yeye kazi yake kujamba tu kujamba. Hamejamba mpaka mke wangu mimi anaumwa. Kina msumbua kichwa kantapu zetu toa tukampacha. Wewe.
Sasa kaka, chumba chenyewe kimoja. Kama hivyo basi mkanipangie chumba.
Shamsikia mzee Fao? Eh? Kama swala kumpangia chumba, eh, wala si shida. Hapa inachotakiwa ni kumpigia kazi mpaka tupata pesa kwenda kumpangia chumba huyu.
Nishakuelewa huyo tunaenda naye ngazi kwa ngazi. Tunaelekea huko. Nyanyuka.
Kuingia kuntanko kote nilibebelele nje kutoka kuingia kuntani.
Shika gari. Shika gari.
Mimi nashika baba. Mimi kama mama nani wenyewe unakaa ndani hapo
Kamata wewe. Wewe kamata kamata wewe.
Nyanyuka sasa wewe endesha.
Takutia mambo atafaka kama nazimie. Kama atakuwa kote ni bana tuondoke zetu bana, changamka wewe.
Changamka basi.
Halieleweki.
Sasa mimi najua njia, si mnielekeze.
Si huku.
Ha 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 ha. Huyo si yule baba ulimpata kilabuni huyo.
Nendeni.
Wewe si utangulie.
Nguo yenyewe nyeupe, ya chini nyeupe.
Sasa kama mimi najua njia.
Wewe tangulia bwana, usiku moja kwa moja wewe tangulia. Tangulia, kuna kitu ni ajenge na kakako hapo.
Alafu yule mzee maana hata wewe ulikuwa wajamba wajamba kuliko kwenye tu wakosea nini au wivu wa yule mwanamke baada ya kuniona mimi niko na mke wangu nyewe.